VOT Media, tumechangamka.
Yes, mtazamaji wa VOT Media, tunakwenda kwenye mechi ya nusu fainali nyingine tena, nusu fainali mkondo wa kwanza ikiwa ni nusu fainali ya pili. Copco wanacheza dhidi ya Chama la Wana. Niko na kocha wa Copco hapa, kocha Faisal, kuzungumza naye kuhusiana na mchezo na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Coach, maandalizi yamekamilika kuelekea kwenye mchezo. Umejipanga vipi kwenye mechi nyingine ya nusu fainali?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo tukiwa salama na kutuwezesha kufika hatua hii ya nusu fainali. Kuelekea mchezo wetu wa leo tumejipanga vizuri kwa sababu hii mechi ni kama dabi ya Buswelu. Timu zote zinatoka kwenye uwanja mmoja na kikubwa wenzetu wana wachezaji experience na mimi na vijana wadogo. Kwa hiyo nimeangalia the way wenyewe walivyo na mimi vijana wangu nimewajenga, naamini watanipa matokeo.
Sasa kutoka sehemu moja kuna kupa ugumu kiasi gani kama mwalimu kucheza na timu ambayo bila shaka inakufahamu vizuri na wewe unaifahamu pia?
Kweli kweli ni ugumu kwa sababu tunafahamiana, lakini naamini kuwa kufahamiana huko kunaweza kukanisaidia mimi kwa sababu nimeangalia uzuri wao na mapungufu yao, nimejaribu kuwaelekeza wachezaji wangu watumie mapungufu yao kupata ushindi na ubora wao tujiimarishe ili wasiweze kutuzuru.
Sasa mashindano haya mpaka hatua iliyofika nusu finali imecheza mechi nyingi sana. Yanaongeza chachu kiasi gani kuelekea kwenye maandalizi ya msimu mpya wa First League?
Yamenisaidia kama nilivyokuambia siku ile ya mechi ya ngao ya jamii ya mashindano haya, nilikwambia nitatumia mashindano haya kuangalia baadhi ya watu wa kuongeza na kujaribu kuongezea experience ya wachezaji wangu wadogo nilionao na kuangalia mapengo nilionayo kuwa hapa nitaziba nani hapa, kwa sababu safari hii nataka nitumie wachezaji wengi sana wanaotoka Mwanza hapa hapa.
Sasa coach, kila la heri.
Asante sana.
Sawa, huyo ni kocha Faisal Hawa akizungumza kuhusiana na maandalizi ya mchezo siku ya hivi leo. Tuko na kocha wa Chama la Wana hapa. Coach, kwanza tuanze na majina, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Swita.
Sasa kocha wa timu ya taifa, kocha wa timu ya Chama la Wana.
Kocha wa timu ya Chama la Wana.
Maandalizi yakoje? Nimeona umeangalia vijana wako kabla mechi haijaanza hapa. Maandalizi yako vipi kwa ujumla?
Maandalizi yako vizuri kwa sababu tumejiandaa, tumefanya mazoezi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko salama, wachezaji wote wako fiti kwa ajili ya mchezo.
Copco mnaifahamu fika, mnafanya mazoezi katika eneo moja, mnatoka eneo moja. Hii kufahamiana inakupa faida kiasi gani kimbinu kama mwalimu?
Inanipa faida kuwajua wachezaji wa timu pinzani wako vipi, kwa sababu mara nyingi tunafanya nao mazoezi. Tunafahamiana, na pia inanipa ugumu kwa sababu wachezaji wote wanaokutana ni watu wanaofahamiana. Kwa hiyo lazima ilete ugumu. Ni mechi.
Vijana wako, hakuna ambaye utamkosa pengine kuelekea kwenye mchezo wa muda mchache ujao?
Hapana. Wachezaji wa Chama la Wana yoyote aliyopo anacheza na wote wako vizuri. Kwa hiyo sina tatizo na hilo.
Mashabiki wa Chama la Wana unawaambia vipi?
Nawaahidi ushindi. Kwa sababu timu iko vizuri, nawaahidi ushindi. Japo mpira una matokeo matatu, lakini kikubwa ni ushindi. Unaandaa timu kwa ajili ya ushindi.
Kama mwalimu umeamua uimalize mechi first tie ama mpaka mechi ya pili ndio utamaliza mechi?
Mpira una matokeo muda wote. Muda wote.
Sawa coach, kila la heri.
Okay, asante.
Asa huyo kocha wa kikosi cha Chama la Wana akizungumza kuhusiana na maandalizi ya mchezo. Umesikiliza wote wakizungumza na tayari mchezo unaanza. Tutarejea hapo kwa ajili ya kipindi cha pili kujua nini ambacho kinakwenda kufanyika. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Chao.
VOT Media, tumechangamka.